Nataka nikukaribishe mahali popote ulipo kuungana nami katika maombi haya, na somo letu au kichwa chetu au jambo tunaloshughulikia asubuhi siku ya leo ni kushughulikia vyanzo vya uharibifu. Mahali popote ulipo unapofuatilia chaneli hii, tazama, tunataka kuomba leo kwa ajili ya vyanzo vya uharibifu. Tunaposema chanzo, manake tunasema kiini, tunasema kitu kianzilishi au tunasema kitu kisababishi. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19, Biblia inasema watu wa mji wakamwambia Elisha ya kwamba tazama, mahali hapa tunapokaa ni pazuri, ni pazuri, lakini nchi yake inazaa mapoza, nchi yake haizalishi. Lakini ukiangalia ardhi ya nchi ya mji ule ilikuwa ni nzuri, ardhi ya mji ule ilikuwa inapendeza. Leo hii hapa mtu anaweza kawa na uzuri wa elimu lakini hana kazi. Unaweza ukawa na uzuri wa sura lakini huna mme. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna chanzo cha uharibifu. Kuna kitu kinafanya usikae kwenye nafasi ile ambayo Mungu alitamani ukae, kwa sababu kuna chanzo, na ili chanzo kiondoke, lazima awepo nabii wa Bwana atamke kitu, mtumishi wa Bwana atamke neno, ili hivyo vitu viondoke, ili hizo changamoto ziondoke. Na ndio maana siku ya leo tunahitaji kujifunza na tunahitaji kuomba juu ya vyanzo vyote vya uharibifu ambavyo vinafanya unaomba bado unakuta uko pale pale. Unapata nafuu siku moja, alafu unajikuta kwamba bado changamoto zinaendelea. Unasema nimefunguliwa, lakini unakikuta kwamba bado uko vile vile. Nini? Ni kwa sababu pana vitu ambavyo ni chanzo vya uharibifu. Asubuhi ya leo Mungu akusaidie tunapoenda kuomba maombi haya. Mungu akusaidie mwana wa Mungu, ili ukatoke kwenye hivyo vyanzo, ukatoke kwenye uharibifu, ukatoke kwenye hizo changamoto ambavyo vina visababishi. Ukiamua kuziba mto bila kuziba vyanzo, bila kuziba zile chemichemi, ule mto ulipoziba lazima utafumua. Kwa nini? Kwa sababu umeziba bila kuziba vyanzo. Nasema kwa jina la Yesu, ukiziba vyanzo hautaona matatizo tena. Ukiziba vyanzo hautaona changamoto tena. Ukiziba vyanzo hautaona tena matatizo kuendelea. Nataka nikushirikishe maombi haya kwa jina la Yesu. Shika simu yako, shika simu yako hiyo, alafu kanifuatishe maneno haya katikati ya wakati huu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako, nimesikia neno la mtumishi wako, nami ninaamini ya kwamba unaweza kunisaidia. Chanzo cha changamoto zangu, chanzo cha matatizo yangu kwenye ndoa, chanzo cha matatizo ya kuachika, chanzo cha matatizo ya kuachwa na wachumba, chanzo cha matatizo ya kushindwa kushika fedha, ya kushindwa kuona faida, kwa jina la Yesu Kristo, leo ninajitenga navyo. Kwa jina la Yesu ninajitenga navyo, ninajitenga navyo, ninatamka viniachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama chanzo ni ndugu zangu, hata kama chanzo ni miungu, hata kama chanzo ni ushirikina, kwa jina la Yesu Kristo, omba kuachiliwa, naomba kuachiliwa, naomba kufunguliwa, naomba kupona. Endelea kufuatisha maneno haya, sema: e Bwana Yesu, naomba kupona, naomba kufunguliwa, naomba kutoka, naomba kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajiachanisha na kila matatizo yaliyo ndani yangu na kila chanzo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa nenda kaombe mwenyewe, tamka neno, tamka neno kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninamtamkia mwanamke huyu, Bwana namtamkia mwanaume huyu, Bwana namtamkia kijana huyu, Bwana namtamkia binti huyu, namtamkia kwa jina la Yesu. Baba, namleta karibu na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Kila chanzo cha uharibifu kwenye maisha yake kimwachie kuanzia sasa, kimwachie kuanzia sasa. Roho zote ambazo zinaharibu maisha yake, zinaharibu hatima yake, kwa jina la Yesu Kristo, I command out, ninapiga kwa Yesu, nasimama kinyume, nang'oa ile mizizi, nang'oa ile mizizi, nang'oa ile mizizi, mizizi ya uharibifu, mizizi ya uharibifu, iachie maisha yake, iachie maisha yake, iachie maisha yake kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila chanzo kiharibike, kiharibike, kiharibike kwa jina la Yesu. E Bwana mtoke, e Bwana mtetee, e Bwana mvushe, e Bwana mshike mkono kwa utukufu wa jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa maana umemtendea, nashukuru Bwana kwa maana hayatainuka tena. Bwana wa majeshi ambao unasema wa Misri unawaona, hautawaona tena, naye hataona tena changamoto, hataona tena matatizo, hataona tena hayo mapito, kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza kwa sababu unanisikia, nakutukuza kwa sababu unatenda, nakutukuza kwa sababu unafanya, kwa utukufu wa jina la Yesu. Endelea kumtendea na kumgusa, nikiomba neema ya kimfunike na neema ya kimkalie kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Anatamka neema, natamka kufunguliwa. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki mwana wa Mungu. Naamini Mungu amekufungua, amini Mungu amekugusa, naamini ya kwamba Mungu amekubariki kupitia maombi haya. Usikose kuendelea kufuatilia mfululizo wa maombi ambayo tunaanza kuomba sasa mpaka mwezi wa 12 kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Jackson Kalinga, nikutakie siku njema na nikutakie kazi njema, na Bwana wa majeshi akutokee katika jina la Yesu Kristo. Tuko na mfululizo wa maombi kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12, na Bwana wa majeshi akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Natamka neema ya Bwana juu yako iwe nawe mahali popote ulipo.